Jazwa Roho Mtakatifu, njoo nguvu zako, utaona vyenye Bwana anapanga kufanya kwa maisha yako.
Amen.
Kome kosi bakaka
Dhaifu mwenye
Yesu saidie Bwana.
dote tete pepe tekepe robe
Yesu Bwana. Yesu kazi yako Bwana.
nilipotea njia,
kosia makasi.
Yesu saidie Bwana.
lakini Bwana Yesu alinihurumia.
Bwana Yesu,
Ajaza roho yangu, apita vitu vyote,
roho yote ama au
amani na upendo ni vyake siku zote.
si ajazwa
Ajaza roho yangu, apita vitu vyote, amani na upendo ni vyake siku zote.
roho ya iliza vitu vyote Baba amani na upendo.
Hallelujah. Yesu Bwana.
Hallelujah.
Weye na ile mapandalo yenye kunafikisha hapa, jehanamu itakupokea na pocket.
Oh.
Na leo bana mke hivi banabebaka vyote, bazungu kuma televizio banavala bumanguo. Niliona na mwaili kanisa na balisha kuwa niliona batatu siku ya Mungu. Uanze kusikia, ndakupatisha haya huko mwili kanisa utapata haya. Ile vipande ile we utajifanya kipande we. Tuko tunafanya, tuko tunaombea benzenyu Mungu abapandishe, wako unajifanya kipande juu ya nini? Manguo mwanamke wa mkanisa juu tuko na kamimba, tuko na kutana banavala bule bwa pale. Yee. Baze mchunge sana. Mama mnaona iko vile, asituingilie kumeza ya Bwana. Mtupe mtu. Msituletee mapepo mkanisa. Mubebe vyenu kule kwenye mko mnavitosha. Mubebe kule mko mnatosha vyenu. Mubebe kule. Kanisa la Kristo linapaswa kumfanana mwenye nalo. Kristo ni mpole na mnyenyekevu.
Ewe.
Na wale wenye walimwamini wanapaswa kuwa mapole na wanyenyekevu.
Kabisa.
Kama wewe uko naambia bwana yako, bibi yako avale vipindi vya mavazi za vile, acha. Merci Saint-Esprit.
Amen.
Merci Saint-Esprit.
Amen.
Amen.
Sijue roho amenibeba wapi. Nafikiri mnasikia kisi roho amedevie somo. Sijue amenibeba wapi. Ninamshukuru kwa ile.
Amen.
Nasema asante Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Asante kwa maongozi yako.
Amen.
Asante Baba kwa sababu unatupenda.
Amen.
Umetaka jioni leo tulishe kanisa lako chakula hiki. Wewe ndio unajua kama jani mazuri yenye inafaa kwa kondoo zako.
Ndio.
Ubarikiwe, usifiwe Bwana.
Amen.
Famie Lukogo, mkuya hapa. Mkuje muombe. Lukogo, kuja muombewe. Vingine tunaendelea navyo kesho. Lakini wewe Roho Mtakatifu yuko anasema na wewe.
Na,
Na nilikuambia kama macho yako jikaze isiwe na sawa na ya mtu mwingine. Macho yako isifanane ya fulani, hapana. Unatakiwa kuona tofauti na bote.
naelewa.